Waliandamana kwa kile walichokitaja kama uonevu kwa wanawake walio mamlakani, wakisema kuwa wanawake wanalengwa kuondolewa mamlakani kama ilivyokuwa kisa cha Gladys Boss Shollei na aliyekuwa naibu jaji mkuu Nancy Barasa.
Amesahau kwamba tulimbeba miezi 9 tukamzaa kwa uchungu. Alafu anarudi anapiga mama. Anatafuta laana rudini.
Kwa hivyo akashughulike na biashara ya miraa imerudi chini, asaidie watu, waache kelele, afanye kazi kama mama vile anafanya kazi. Na mzuri ni nani?
Na msukumo huo wa kumtetea Waiguru haukukomea hapo tu. Hali sawa ikishuhudiwa katika uga wa michezo wa Kasarani katika hafla ya kufuzu kwa mahafala 6,000 kutoka kwa mradi wa serikali wa kuwawezesha vijana.
We will not allow anybody, including Linturi, to play with the interest of the youth of this country.
Na zaidi kuongeza, walitoka nje kumwonyesha Waiguru kuwa wanamuunga mkono kivyovyote vile. Na baada ya hafla hiyo, Waiguru alielekea katika hoteli ya Norfolk hapa jijini kwa chakula cha mchana kilichoandaliwa na mawaziri watano waliomliwaza na kumwonyesha kuwa watamuunga mkono katika vita vinavyomkabili dhidi yake.
Impeachment is not served at the hotel. You can't eat it, so we came to have lunch.
Kwingineko katika hoteli ya Boulevard hapa hapa Nairobi, viongozi wa mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali wakiongozwa na mwenyekiti wa shirika la makabila madogo Ibrahim Woche, viongozi hao waliutaja mswada huo kumwondoa mamlakani waziri huyo kama dhulma ya kijinsia.
Women of this nation have gone in women empowerment process. It has been very difficult, very frustrating, very unfortunate. It has been a lot of struggles for the women of this nation, and not again another woman.
Aidha, viongozi hao wamewataka wabunge wanaoongoza mswada huo kuusimamisha na serikali ya Jubilee kuwalinda viongozi wa kike katika serikali. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.